Tutafute pesa.
Tutafute pesa.
Kabisa hivi.
Basi sawa Fred.
Asante Fredi.
Poa poa.
Wanaume tutafute pesa.
Haya, wanaume wote pesa.
Ila mi naamini pesa ikiisha, kama mtu alikuja kwa ajili ya pesa, hakutakuwa na mahusiano.
Yeah.
Lakini kama alikuja na upendo, alafu pesa ikawa chachu, hata pesa ikipungua upendo unaweza ukabaki.
Ila pia unajua pesa ina boost upendo.
Jamani, mnang'ang'ania kwenye pesa.
Inaipa kiki kidogo. Sio ile teke ya achura ile. Halo. Halo.
Hello.
Mambo vipi? Na yuko tayari huyo. Basi tumsikilize Jiwa. Jiwa anasemaje?
Jiwa Hassan. Jiwa Hassan anasema yeye hii ndio dawa ya Alijojo.
Ah, hii ndo dawa hii.
Alijojo. Alijojo ni zile sintofahamu, shagarabagara na mambo yote ndani.
Aha. Ehe. Hii ndo dawa hii.
Dawa hiyo hapo.
Haya Jiwa, karibu.
Watu wengi wanaweza wakawa na changamoto kubwa katika mahusiano yao, tena wasifahamu jambo gani ambalo limechagiza yale mambo yatokee. Vitu vingi vinatokea katika mahusiano ambao huvielewi vimetokea wapi, chanzo ni nini, lakini ambalo ningekuambia kwamba vitu vichache ambavyo tunavipuuza au kutovifahamu mapema ndio changamoto kubwa zinatokea kutokea hapo. Mambo hayo sio mengi, ni mambo mawili tu, kwa upande wa wanaume na upande wa mwanamke. Na mambo haya yamechagizwa na swala kubwa la utofauti wa kijinsia baina ya sisi wawili. Kumbuka Adamu alivyoumbwa na Eva alivyoumbwa ni tofauti katika namna tunavyofikiri, tunavyohandle mambo yetu na jinsi tunavyosogea mbele kwa pamoja. Mambo hayo kwa upande wa mwanaume ni nini? Mwanaume anahitaji zaidi utii wako na nidhamu. Ukinapomtii mwanaume, respect and appreciation, unapomtii na unapompa nidhamu katika mambo anayofanya, tunasema anakuona wa thamani sana. Hata kama kipato chake ni kidogo, anafanya kazi lakini anarudi nyumbani 50,000, 60,000 au 20,000 kwa siku, hela yake anayoleta nyumbani ni ndogo. Utakapoichukua ile hela kwa thamani yake, ukamheshimu, ukampongeza kwa haso zake, ukamwombea kwa Mungu mbele yake, kasikia kabisa Mungu akubariki, mume wangu unapambana kwa ajili yetu. Yes, hizo kauli za kumpa moyo na hamasa, hata kama hela yake sio kubwa kiasi hicho, hata kama hana mali nyingi za kiasi hicho, unampa nguvu kubwa sana mwanaume huyu kupambana zaidi, na kila anapokuwa anakuwa anakufikiria wewe. Changamoto kubwa inakuja watu wengi ambao ndani ya ndoa wapo, mume wako anapokuletea mali fulani, neno asante linakuwa ni zito sana kwa wengi wao. Lakini pia mwanaume huyu kama anatokea akawa na mchepuko nje, akatoa hata shilingi 15,000, 20,000, anashukuriwa sana. Nyumbani akisha 150,000 pia anaonekana kama wa kawaida. Kwa nini inakuwa hivi? Ndio maana wanaume wengi ambao wakiwa na hali kama inawasumbua nyumbani kwao, wanaona bora warudi nyumbani wameelewa sana, au wamesingiziwa wamechoka sana, au rudi usiku mwingi ili wapumzike tu nyumbani. Kwa sababu gani? Kwa sababu hakuna hamasa kubwa, hakuna maneno ya faraja, lakini kuna negative comparison sana, mali zake na mali za watu wengine. Wanaume wengi wanapambana kila siku kutafuta mali na huenda wasitosheke na wasije na mali ya kutosha, lakini anaamini hata kesho yake, ndio maana huwa halali, anapambana sana, anafanya kazi yoyote, anafanya double task, kazi nyingi nyumbani, maofisini, manjiani, anafanya kazi ili nyumbani kwake mambo yaende. Kumbuka mwanaume anasifika kuwa na familia bora, anasifika kuwa na kazi. Hasa heshima mwanaume ni kazi, nyumbani watu wapambane, mambo yaende. Kwa upande wa mwanamke anahitaji zaidi muda wako na kumpa nafasi kuzungumza naye. Kumbuka mwanamke anapenda kuzungumza, kujadiliana, plans zako azisikie, hata kama plans hazijakamilika kiasi kikubwa, lakini jinsi mnavyozungumza, mnavyopeana muda wa kuzungumza, baby kuna nini leo, tuzungumze kuhusu jambo gani, una mawazo gani, tuna plani gani, tufanye nini, tufike wapi, jinsi unavyozungumza, siku yako ilikuwaje leo, unajisikiaje, vipi familia yangu nyumbani, watoto wameshinda vizuri. The more unavyompa nafasi ya kuzungumza naye, anakuona kama kweli unaweka muda kwa ajili yake. Yeye anapenda muda wa kuzungumza, ndio maana mara nyingi kama haupo ataongea hata na watoto, atakuwa anaongea ongea nyumbani, anaimba imba na nini. Why? Because anahitaji muda wa kuzungumza. So invest muda wako kukaa na yeye pia, ukirudi usichoke sana, mpe muda wa kuzungumza naye, unampa thamani na anakuona thamani pia. Na muhimu zaidi, zungumza plan zenu pamoja, plan zenu pamoja. Nataka asikie pia una mipango gani, kwa sababu anaamini katika future security, kesho yake ikoje, watoto wake atakuwaje, kwa sababu lazima ajue plan zako. Lakini pia tuzungumzie financial security pia, hata emotional security, kwamba ni mtu ambaye pia nikiwa na hisia zangu hasi na maumivu na nini, kuna mtu pekee ambaye atanifariji nyumbani ambaye ni mume wangu, huwa ananipa muda kunisikiliza. So vitu viwili hivyo, kwa mwanaume anataka appreciation na respect, ili akusikilize, ili akutii, ili akutekelezee mahitaji yako. Ukimdharau usitegemee kumwomba chochote akutekelezea. Na mwanamke anahitaji zaidi muda wako kuzungumza naye, kujadiliana naye plan mbalimbali, kwenda mtenda mbali zaidi. Naitwa Jiwa Hassan, naomba ni follow Instagram kwa jina la Jiwa_TZ.
Jiwa, asante sana. Pale alipozungumzia chochote ambacho mwanaume anakuja nayo mwisho wa siku au mwezi, wewe kama mke wake ukishukuru ile, alafu muombee na yeye mwenyewe aone kuwa umemwombea,
Yeah. Yeah. Appreciation. Yeah.
Inamtia nguvu sana na kule baraka zinaenda zinafunguka.
We.
Kuna siku mama yangu aliniambia siku utapokuja kuwa na familia, alafu wale watu wakashiba wakabeua wakasema asante, kule milango ya baraka na heri inafunguka wazi.
Itafunguka Huyo jamaa atajituma, atajiongeza bala.
Kwa unatakiwa upokee kidogo ili vikubwa vikapatikane.
Ehe. Ili wewe ukipuuzia tu bwana unamuua.
Kweli.
Unamuua. Top 7 out 7.